Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Ostaz Juma na Musoma. Ostaz Juma na Musoma bwana ameweza kuandika mambo mazito kweli kweli hapa kuhusiana na Anjella. Tunafahamu sasa hivi sakata kubwa ambalo lipo kwenye mitandao ya kijamii ni Anjella kuweza kujitoa Konde Gang. So Ostaz Juma na Musoma tunafahamu jinsi ambavyo jamaa waga anatumia nguvu zake kubwa sana kumshabikia Harmonize. Kwa hiyo anapoona vitu fulani fulani havipo sawa, lazima naye aweke neno lake. Na Ostaz Juma na Musoma katika ujumbe wake hajaweza kubase kwa Harmonize, bali kaweza kubase kwa Anjella sana, yani kumkosoa Anjella sana. Amemkosoa Anjella mno kwamba bwana amekosea, alikuwa anatakiwa aheshimu kila kitu ambacho amesaidiwa na Harmonize, hata kama ni kidogo aheshimu. Lakini pia Ostaz Juma na Musoma anaamini kuwa light kama labda Anjella wangekaa chini na Harmonize wangezungumza wakayamaliza, lakini sasa hivi Anjella ana kiburi kwa sababu anaona nishatoboa, kwa hiyo naweza nikajiendesha mwenyewe na nikapata pesa mwenyewe. Anasahau kuwa yeye alisaidiwa na mtu. Unaona bwana, alisaidiwa na mtu na mpaka hapo alipofika ni kwa sababu ya mtu fulani. Kwa hiyo leo hii anaona naweza nikasimama bila mtu fulani, wakati mwanzo hakuweza. Sasa hapa Ostaz Juma na Musoma anasema, amemposti hapa Anjella alafu nakuja na kusema huyu binti atateseka sana. Huyu binti atateseka sana. Anasema kwa sisi tunaojua mziki kabla yake, siku zote hivi vitoto vikishapata ustaa vinaona vinaweza kutoboa bila mabosi wao. Anasema au bosi wake aliyemtoa. Sasa wangapi wamepotea kwa kufuata maneno ya mashabiki? Anasema wakijua watatoboa bila mabosi wao, mwisho wa siku wamepotea. Anasema muulize PNC. PNC huyu ni msanii ambaye alikuwa na menejiwa na huyu Ostaz Juma na Musoma. So anasema muulize PNC ambaye aliyakoroga mwenyewe baada ya kuwasikiliza mashabiki, saa hii yupo wapi? Dada Anjella, walai na kuonea huruma sana. Umekuja Konde Gang ukiwa hujulikani na yoyote yule. Sasa umeota makucha, unajua kuongea na kujiliza machozi ya kinafiki, na uhakika kabisa bila Harmonize kutumia pesa zake tusinge kufahamu wewe hata kidogo. Yaani wewe ni mtu ambaye umetolewa kwenye kusipojulikana ukawa sehemu ya kujulikana. Sasa unaanza kuonesha makucha. Anasema kwamba sasa tutaona mwisho wako walai. Naomba uone hii posti, utanikumbuka siku moja. Utapotea na hautojulikana popote. Huko kwingine wanataka msanii wa kike mwenye mvuto wa sura nzuri kusudi wajilipize pesa zao kwenye mahusiano ya kimapenzi. Sasa wewe utasubiri sana. So huo ni ujumbe wa kwake Ostaz Juma na Musoma ambao ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwamba bwana Anjella anatakiwa atambue kuwa huko kwingine wanahitaji mwanamuziki mzuri wa sura na shepu ili waweze kujilipiza pesa zao kupitia mahusiano. WCB wanasongwa kweli kweli. Yakaja akasema kweli kabisa, umeongea point kabisa. Akitoka jiandae kupotea, kasahau kaja Konde Gang na Ndara. Yakaja akasema kweli kabisa ustazi, mtu akisha wika tu kidogo anasahau kula alipotoka na kujiona tayari kashakuwa star. Ustaz Juma wetu na Musoma mwenye star yake. Yakaja akasema kwamba mbona huyo Makonde mwenyewe katoka asipojulikana, baadaye akamletea nyodo Mondi. Malipo ni hapa hapa duniani bwana. Yakaja akasema kwamba kwani Mondi alivyomtafuta, Mondi si alikuwa kwani Mondi alivyomtafuta Mondi si alikuwa na njaa jamani usijamaandika nini? Hasa kwamba halafu hana mvuto wowote huyo mdada, sauti yake ni mbaya, atoe nyimbo yake peke yake aone atakachokipata. Unajua kuna watu wanadhani wanamkomoa Harmonize, kumbe sio. Anasema kwamba ndo wanazidi kumpa booster kabisa. Kwa sababu kwamba Ustaz Juma na Musoma umeongea ukweli mtupu, labda uchunguzi au uchaguzi wa maneno ndo kwamba Ustaz Juma na Musoma kaongea ukweli mtupu, labda uchaguzi wa maneno ndo hajapatia, ila ni ukweli ameongea. Yani mtu hakuwa anajulikana popote, kapata ustaa makucha yake anatoka.
Kwa sababu kwamba hata Harmonize alikuja WCB akiwa hajulikani na mtu yoyote. Hiyo ni laani na mtafuna. Harmonize ndo muda si mrefu ataenda kulima mihogo huko kwao Tandahimba. Kwa sababu kwamba kweli kabisa kutukanaye hakuchaguli tusi. Harmonize alimchukua binti mikononi mwa wazazi wake kwa gia ya kumsaidia matibabu. Leo hii anamtusi. Kweli dunia ina maajabu yake. Kwa sababu kwamba kamtusi wapi wewe naye? Akaja akasema kwamba mimi Konde Gang dam dam, ila sijapenda maombi yako kabisa. Kwamba ila sijapenda maombi yako kabisa. Anasema kama kataka kuondoka mpeni brace tu na sio kumwambia atapotea. Au huko kwingine wanataka mwenye muonekano wa sura. Wewe jibu wewe. Unamkosoa muumbaji ambaye ni Mwenyezi Mungu. Mbona Harmonize akaposti kambless dogo aondoke tu fresh na hakuna hata mia anamdai? Alafu nyie machawa wapumbavu tu kama wapumbavu wengine. Kwa hiyo wewe ndo unaguswa sana kuliko aliye invest hela yake. So hapa watu wanajaribu kuzungumza kwa sababu kwamba mnamsema ANJELLA. Kwa hiyo Harmonize anafanya yale aliyofanyiwa na Diamond. Anasema si mlimuona Diamond mbaya, Harmonize ni mtu mbaya sana. Kwa sababu kwamba Ustaz Juma na Msomo huwa anamkubali sana. Mwache aende, mtoto alilie wembe, wewe mpe. Sisi tutulie tu na Konde wetu. Kwenda mwana kwenda. Ndo yale yale ya kina Killy pamoja na Chidi. Sasa hatutakuja kuwasikia tena. Hizo ni baadhi ya maoni ya comment za watu ambazo wameweza kudondosha. Weka wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nayo na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.